Talk, we are talking about so many things that we are going to do without realizing that we are in a debt quagmire. Hii nchi is heavily, heavily indebted. Na hata kama ni nyumba, hata kama ni kwako, uwe utainherit nyumba ambao iko karibu kuuzwa, sijui utaanza wapi. And that is the ideology. That is what we need to start talking about. Na mimi nataka kushukuru kwa sababu I've been following you. I've been following how zile nchi ambazo ziko China, Asia, ambazo zilikuwa mahali sasa sisi tuko so many years ago, vile walitoka kutoka kwa hizo shida. Kwa hivyo ni vizuri, na mimi nataka kukushukuru kwa sababu you have been very, very outspoken about hii mambo ya kiuchumi. Unajua sasa Kiambu we are the biggest dairy producer. Sisi ndio tuna produce ile maziwa mingi sana katika nchi hii, na ile mingi kabisa inatoka hapa. Hawa ni watu ya biashara. Kwa hivyo kile sisi tunaangalia kwa kiongozi yoyote, kuna mambo ambao tunapanga, tumejipanga, tunaangalia mambo ingine ambao itatupeleka mbele. We have our own interests. We are looking at certain things that are going to move us from where President Uhuru Muigai Kenyatta atatuacha to where we will go. And those things we are looking at the leaders who are coming forward. Kwa sababu it is to the welfare of the Kikuyu society that we move from one level to the other. Kwa hivyo tunaangalia. Jambo la pili ni kusema sisi tungetaka tuongee kama watu who are united, kwa sababu hatutaki kuwa na many voices, na ndio nafasi kama hii ni mzuri. Watu wetu tujaribu kama sisi viongozi, Moses Kuria na wengine, tufanye watu wetu waongee kwa lugha moja. Tuko na over 6 million votes. All we want to do is that these 6 million votes zituletee kile ambacho tutataka tukiendelea mbele. Sasa One Kenya mnakutana, sisi tungetaka kujua mwisho wa mkutano ni lini, utakuwa mmesema nini, iko au haiko, kwa sababu kama tunasema hakuna nafasi. Kwa hivyo tungetaka kujua the solution, the decision, ili tujitayarishe sisi tuwe pamoja, kura yote tupee yule ambao tutaongea atatupea ile ambazo tunaangalia. Kwa hivyo karibu sana, na tutaendelea kuongea. Nimefurahia sana Mheshimiwa Moses Kuria, mimi niko na furaha sana kwa sababu umesema you can have political differences and you don't have to fight and you don't have to insult one another. Hiyo nimefurahia sana. Kama wewe utaendelea kufanya hiyo kwangu, mimi nitakufurahia, nafurahia sana na Mungu akubariki. Karibu sana Honorable Musalia Mudavadi, uongee na hawa watu.